Yaani hili ninaloliona, I say. Kwanza niliambiwa kitambo tu, wallahi nilikuwa njaamini. Nikaja nikashuhudia kwa mbali. Unakumbuka nilikuja hapa nikawa na question mark. I say. Wewe hebu toa upuuzi wako. Mbavu wewe. Kwa nini mnakuwa na tabia chafu? Hivi nyumba yangu imekuwa dangulo ama imekuwa nyumba ya kuishi watu wastaarabu? Hivi hata wapangaji wenzenu wanaowaangalia watawaona mna akili sawa sawa au mbili kasoro nyinyi? Mnashia wanawake?
Mama, kumbe hilo kitu kawaida sana. Toka tupo wadogo tunakuwa sisi ni marafiki na ndugu yangu. Tulishakubaliana sisi tutashare kila kitu. Ndio maana mpaka wake tunashare mama. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi ndugu yangu. Mpumpe.
Toka tuko bado watoto, hayupo kutenganisha urafiki wetu. Sisi ni kama ndugu, tunashare kila kitu. Kama wengine wenye wanashare senda, wanashare bluetooth, wanashare wifi, hata wanakipi tunashare.
Mimi nijua nimepangisha watu wenye akili timamu. Kumbe nimepangisha mipunga sese. Nyi watoto na nyinyi wanawake. Mnaona kawaida kabisa. Mnashangilia. Nyinyi kabila gani? Sikia. Naomba kido uhame hapa ndani.
Sawa, nitahama. Kosa?
Lazima nyinyi watu niwatenganishe. Hama.
Mama,
Naomba utoke.
kusema kweli ndugu yangu huyu hawezi kuhama peke yake mimi nikiwa nipo hapa. Kwa sababu sisi tunapendana sana. Kaka, wewe utafuta chumba au vyumba hivi viwili. Sawa? Kama ni kimoja tutaingia tutaishi pamoja. Kama ni kimoja tutaingia tutaishi pamoja, hatuachani. Sisi marafiki mama. Kwamba eneo mimi siwezi hata siku moja. Na tutashare sana vitu hivyo. Kitu si kawaida kabisa na tunasikia raha. Senda, nipige busu kidogo.
Hiyo imepita hiyo.
Kumbe wanawano wainda woka wafugula woya. Mimi nijua nimepangisha binadamu wenye akili timamu, kumbe mipunga sese. Wanawake, wanaume wote. Pumba. Anyway, kwa vile ni wapangaji wangu, mnanilipa kodi vizuri, hayo masuala mengine yote na kuacheni nyinyi wenyewe. Lakini mimi nitajua nini cha kufanya.
Afadhali mama, nashukuru sana.
Hapo umeongea.
Tumpe miaka mitano.
Hapo umeongea.
Mitano?
Miaka 20.
45 kabisa. Senda. Kaka, ondoka butusi yako. Ondoka senda yangu.
Cha kwanza unatakiwa usalimie mizimu.
Shikamooni mizimu.
Mizimu haisalimiwi kwa staili hiyo. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutoa sadaka, yani hapo weka sadaka hapo.
Ai sawa.
Hii hapa.
Haya. Je, kazi yako unatakaje? Unataka tuangalie tu au unataka tuangalie na tuifanye?
Angalia alafu tufanye kazi kwa moja kwa moja.
Sawa. Basi weka mkono wako wa kulia hapa, nuia hayo mambo yako yote.
Tayari.
Haya. Sasa mama, ngoja nikwambie ambacho nimekiona hapa. Kwa nilichokiona kwanza, wale vijana urafiki wao ulianza muda mrefu sana tokea wangali wadogo, na inaonyesha kwamba hawa wake zao wamewafunga akili zao kwa kuchukua nywele pamoja, nywele za kichwani pamoja na nywele za sehemu za siri, wamewafunga chini ya mti mkubwa. Lengo ni kushare. Kwa sasa hivi wanasema kushare, wanashare kila kitu. Ndio maana wameamua kushare na wanawake zao, si ndio? Na inaonekana hapa kuna sehemu walienda. Hiyo sehemu walioenda, wameenda kuwafunga wale wanawake akili zao. Kwa hiyo wale wanawake hawaelewi na hawajui kitu gani ambacho kinachoendelea. Na kwa inavyoonekana hapa, hii kazi siku ya kufanya ni siku ya Jumanne ama Jumamosi usiku.
Basi ni vizuri. Mimi naona na vile leo Jumatatu Mungu ameleta neema fulani. Basi kesho tufanye baba hiyo kazi.
Basi sawa.
Sawa eh? Basi ni vizuri babangu. Shingapi?
Au utatoa sadaka tu. Toa sadaka kwa ajili ya mizimu kiasi chochote.
Aha. Basi nashukuru baba. Naweza nikaondoka.
Unaweza ukaenda.
Haya, asante.